Idara ya Uhamiaji Tanzania imetangaza majina ya vijana 331 waliochaguliwa kujiunga na mafunzo ya idara hiyo kuanzia Machi 1, 2025. Tangazo la kuitwa kwenye mafunzo hayo limetolewa leo Alhamisi Februari 6, 2025 na Kamishna Jenerali wa idara hiyo. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anawatangazia vijana ambao wamechaguliwa kujiunga na idara ya uhamiaji kuripoti chuo cha uhamiaji cha Rafael Kubaga kilichopo Boma Kichakamiba, wilaya ya Mkinga, mkoani Tanga, Jumamosi Machi 1, 2025 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana, imeeleza taarifa hiyo. Pia kwa walioomba na kuchaguliwa kupitia Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar wanatakiwa kuripoti afisi ya uhamiaji mkoa wa Kusini Unguja Tunguu Jumatatu Februari 24, 2025 saa 2 kamili asubuhi. Katika taarifa hiyo, vijana waliochaguliwa kujiunga na mafunzo hayo wametakiwa kuripoti wakiwa na vyeti halisi vya elimu na fani mbalimbali. Vyeti na nyaraka zinazotakiwa ni kama ifuatavyo: cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya NIDA, vyeti halisi vya elimu ya kidato cha 4, cha 6 na shahada, na vyeti vya ujuzi wa aina mbalimbali kwa wale wenye ujuzi, imeeleza taarifa hiyo. Kamishna Jenerali ameongeza kuwa mwanafunzi anatakiwa kuripoti akiwa na fedha shilingi 50,400 kwa ajili ya bima ya afya kwa asiyekuwa nayo, na mwenye nayo ambayo inaisha uhai wake kabla ya Disemba 31, 2025 atatakiwa kwenda na shilingi 25,000 kwa ajili ya vipimo vya afya. Pia kijana aje na fedha za kujikimu kwa ajili ya matumizi binafsi, tracksuit mbili rangi nyeusi na dark blue, raba za michezo jozi mbili rangi yoyote, nguo nadhifu za kiraia jozi tatu, mashuka manne rangi ya bluu, mto wa kulalia mmoja, foronya mbili rangi ya bluu, chandarua kimoja rangi ya bluu, madaftari makubwa manne kwa ya 4, sanduku la chuma ama tranka na ndoo mbili za plastiki, moja ya lita 10 na moja ya lita 20. Mahitaji mengine ni fulana mbili rangi ya dark blue zenye shingo ya duara, viatu vya mvua yani rain boot jozi moja, taulo moja, kanda mbili jozi moja, pamoja na vifaa vya usafi ikiwemo jembe moja na mpini wake, fyekeo moja, panga moja na reki moja, imeeleza taarifa hiyo. Pia gharama za usafiri kutoka nyumbani kwenda chuoni zitagharamiwa na mwanafunzi mwenyewe, na waliochaguliwa kujiunga na mafunzo watafanyiwa uchunguzi wa afya kabla ya kuanza mafunzo, na wale wote watakaobainika kuwa na changamoto za kiafya hawataruhusiwa kujiunga na chuo. Majina ya vijana wote waliochaguliwa unaweza kuyaona kupitia website ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz, ambako utaweza kusoma na kutazama jina lako. Tanzania Web Updates inawapongeza vijana wote waliopata fursa ya kujiunga na mafunzo hayo, lakini pia inatoa rai kwa waliochaguliwa waende kujifunza na kuwa na moyo wa uzalendo ili waje kulijenga taifa.